Nafikiri la pili mimi ndo lilikuwa so exceptional kwenye magoli ya Buba kwa sababu lilikuwa lina build up ambayo yeye mwenyewe amekuwa involved tokea mwanzo.
Okay.
Unajua kuna magoli unafunga yale mpira ndo umeishia kwako, wewe ndo unafunga. Alafu kuna magoli ambayo wewe umehusika kwenye kutengeneza shambulizi mpaka linafika mwisho na unamalizia. Kwa hiyo goli la pili kwangu mimi lilikuwa so impressive kwa sababu alikuwa kwenye combination ya kutengeneza shambulizi, mwishoni akampasia Mudathiri akawekewa kwenye 1-2, akaenda akapress upande wa kushoto wa goalkeeper, upande wake yeye Buba wa kulia. Lile goli lilikuwa exceptional kwa sababu amefanya kazi ya ziada, kabidi afanye movements nyingi mpaka afike kwenye eneo la mwisho la wale Cosmopolitan. Kama angekuwa amesimama, manake move ingekufa. Mudathiri angepasia pale mtu hajaenda, manake shambulizi lingekufa. Kwa hiyo technically unamsifu mchezaji kwamba techniques zake zilikuwa nzuri, kuanzia kwenye pasi yake ya mwisho aliocheza kwa Mudathiri kabla hajafanyiwa setup, lakini shoot technique yake, namna alivyopress mpira kwenye engo ya chini, alikuwa na option ya kutoa pasi, lakini kufunga kwake aliona ni rahisi kwa sababu kulikuwa kuna uwazi mkubwa upande wake wa kulia ambao ulikuwa upande wa kushoto wa goalkeeper. Kwa hiyo aliona nikipress chini goalkeeper kukuta itakuwa ngumu. Kwa hiyo shoot technique yake ilikuwa nzuri, namna alivyopress mpira umeenda, hauna kasi sana, lakini ulikuwa na shabaha ya kuingia golini. Lakini lazima usifu hizo movement zake za mbio alivyozitime vizuri. Hata pasi za 1-2 ukimistime mbio zako unaweza kujikuta umefika kwenye eneo kabla pasi haijafika, maana yake unakuwa uko offside. Kwa hiyo mchezaji pale ali maintain pace, katoa pasi alafu akachanganya akawahi kufika, wanasema at the right time at the right place. Mchezaji kafanya kila kitu pale kwa usahihi. Kwa hiyo nafikiri kwangu goli la pili ndo lilikuwa lina mvuto zaidi kwenye magoli yake ya jana. The rest siwezi kumjaji leo kwa kiwango chake, bado ni mapema sana, na aina ya timu aliokuwa anacheza nayo jana sio timu ambazo unaweza ukasema zinafaa kwa kipimo, lakini kitu pekee ambacho huwezi kubeza, amekuwa na mwanzo mzuri. Kuna wenzake wamekuja kwenye hizi timu huwa hawaanzi hivi alivyoanza yeye. Kwa hiyo lazima umpe credit, ameanza vizuri na ana confidence kubwa. Nimemwona jana hata kwenye mipira ya kutenga anachukua anaweka kwenye kona, anataka kupiga. Kwa hiyo unaona ni namna gani watu wamemwamini, pengine imetoka kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu pia hamwezi kuja kwenye mechi ndo mnatafutana mpiga kona nani.